Kuna ule msemo ambao unasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Kiukweli ndoa iheshimiwe na watu wote. Diamondplatnumz siku ya jana aliweza kuandika ujumbe akithibitisha kwamba yeye alishawahi kuoa. Ijapokuwa kwenye hilo neno ambalo ameliandika kwamba alishawahi kuoa limeleta maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wakisema kwamba kama alishawahi kuoa, je, kwa sasa hivi imekuwaje? Maana aliandika kwamba alishawahi kuoa na baada ya hapo atazungumzia kitu gani ambacho kiliendelea. Kwa hivyo mambo ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, ijapokuwa taarifa zimetolewa na pongezi pia zimetolewa. Tumeshuhudia Mama Dangote amempongeza sana mtoto wake kwa hatua kubwa ambayo ameipiga, lakini pia dada yake ambaye ni Esma amempongeza, lakini pia wafanyakazi wa mzee mzima Diamond, wakina Juma Lokole, wakina Baba Levo wameweza kumpongeza kwa hatua kubwa sana ambayo bosi wao ameweza kuipiga, wakisema kwamba walikuwa nafahamu muda mrefu, lakini walikuwa nasubiria wakati sahihi uweze kufika. Sasa bado taarifa ni nyingi sana ambazo zipo kwenye mitandao ya kijamii. Watu wengi wakaanza kujiuliza maswali kama Diamondplatnumz anasema kwamba alishawahi kuoa, ina maana bado kuna dosari katika hili ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Tukiangalia upande mwingine wa mama yake na Zuchu, hajaposti kitu chochote kile kama kupongeza hiki kitu ambacho kimetokea. Kwa hivyo hapo kuna maswali mengi lazima yazidi kuendelea na watu wengi kuanza kujiuliza maswali, labda kile ambacho kinazungumziwa kwamba hili swala la ndoa sio kweli, huenda likawa hivyo. Lakini ngoja tusikilize kitu ambacho dada wa taifa Mange Kimambi aliweza kukizungumza kuhusiana na ndoa hii ambayo imefungwa na picha kuweza kupostiwa siku ya jana, ambapo inaonekana ndoa hii imefungwa siku kadhaa zilizopita. Kwa taarifa wengine anasema kwamba ilifungwa tarehe 9 mwezi wa 5 mwaka huu. Kwa hivyo bado stories zimekuwa tofauti zikikinzana huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa cha kufanya tu, kama bado hujajiunga na sisi, ili uweze kupata habari nyingi na za kiburudani, fanya kugusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako ambayo yameandikwa subscribe, na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itajitokeza ili kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata habari na matukio mbalimbali. Kwa hivyo baada ya taarifa kuweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Diamond kuweza kufunga ndoa, dada wa taifa Mange Kimambi aliweza kujirekodi video moja na kuweza kuiposti kwenye mitandao ya kijamii, hasa pale kwenye Instagram account yake, na kuweza kuzungumzia hiki ambacho kimekuwa kiendelea katika mitandao ya kijamii, swala la Zuchu kuolewa na mzee mzima Diamond. Anasema kwamba anampa hongera kubwa sana mzee mzima Diamond kwa tukio kubwa ambalo amelifanya, lakini anasema kwamba katika hii ndoa nzima ambayo imetokea, yani tukio nzima ambalo limetokea, kuna watu wengi ambao walikuwa wanamletea taarifa kuhusiana na hili swala la ndoa, ijapokuwa yeye alikuwa haamini kwamba ni kweli limetokea swala hili, na akawa anakataa kuiposti taarifa hiyo hapo hapo. Lakini baadaye pia tukashuhudia kwamba ameposti na kusema kwamba ni kama watu wanne hivi ambao walimletea taarifa hiyo, na akawa sasa ana mashaka kwa sababu taarifa kama ni siri, kwa nini wajue watu wengi? Kwa hivyo akawa anasubiria wakati sahihi uweze kufika. Sasa baada ya yote hayo kuweza kutokea, akasema kwamba mtu ambaye alikuwa anang'ang'ania ndoa iweze kufungwa ni Zuchu, ambaye alikuwa anatamani mzee mzima Diamond amuoe, na ndo kilio chake kikubwa ambacho alikuwa anakililia, aolewe na mzee mzima Diamond, au sio? Kwa hivyo baada ya Diamondplatnumz kuweza kumsikiliza Zuchu kwamba bwana, si unataka ndoa? Ndoa utaipata. Kwa hivyo wakaweza kufunga ndoa, kuwa Diamondplatnumz akakubali kufunga ndoa na Zuchu, na mwisho wa siku ndoa ikafungwa. Lakini Mange Kimambi anasema kwamba hiyo ndoa haikudumu hata kidogo. Zuchu akapewa talaka tena 3. Kwa hivyo akawa ameachana na mzee mzima Diamond katika swala hilo. Na kama jinsi ambavyo unafahamu sheria za Kiislamu ni kwamba mwanamke akipewa talaka 3 hawezi kurudiana na mume wake tena, labda aolewe alafu tena aachike. Hiyo ndo sheria ambayo ipo. Kwa hivyo kwa sasa inasemekana kwamba Zuchu anapitia wakati mgumu sana kutokana na hilo swala la kupewa talaka 3 na mzee mzima Diamond, kwa sababu kupewa talaka hizo inamaanisha kwamba hawezi kuwa naye tena. Bado taarifa zimekuwa ni nyingi sana katika mitandao ya kijamii, lakini dada wa taifa Mange Kimambi ameliweka wazi hilo akisema kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea, ndio maana hata mama yake na Zuchu hajaposti chochote kile kwenye mitandao ya kijamii kuzungumzia au kumpa hata hongera mtoto wake, ikimaanisha zile taarifa ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii ni za kweli. Sasa moja kati ya wadau wengi ambao pia wamekuwa wakiyazungumzia haya kwenye mitandao ya kijamii Amekuwa akizungumza mdau huyu na kusema kwamba Diamondplatnumz huenda amekaa kimya muda mrefu sana kwa sababu za ambazo yeye mwenyewe anazifahamu, lakini akaamua kuweka wazi swala hili ili watu wengi wafahamu kwamba sio kwamba hajawahi kuoa, ameshaoa, lakini pia kama ameshawahi kuoa basi sasa hivi hayuko na hayo mahusiano. Kitu ambacho kimetokea ni kwamba baada ya Diamondplatnumz kuweza kuposti ujumbe huo kwamba alishawahi kuoa, hakuweza kuposti kitu kingine tena. Na tukiangalia kwenye akaunti ya Zuchu pia pale Instagram, hatuoni kitu ambacho ameposti kwamba kama ni mtu mwenye furaha, kwa nini asiposti kitu ambacho kinaonyesha na yeye ana furaha kwa kitu ambacho kimetokea. Kwa hivyo bado kuna maswali mengi sana ambayo watu wanajiuliza kwenye mitandao ya kijamii, lakini sehemu pekee ambayo unaweza kupata majibu ya maswali ya wasanii hawa ambao wamezungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii, sehemu sahihi ni hapa tu. Cha kufanya tu ni kuweza kujiunga na sisi kwa kusubscribe ili uweze kupata habari na matukio mbalimbali ambayo yanazidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Lakini taarifa kubwa ndo hiyo ambayo imetrend sana. Bado maswali ni mengi sana, kila mmoja amekuwa akijiuliza kwamba kama ndoa imefungwa, kwa nini bado mambo yamekuwa ni magumu sana yanazungumziwa huko kwenye mitandao ya kijamii. Baada ya dada wa taifa Mange Kimambi kuweza kuzungumzia hilo, basi kuna maoni mengi pia ya mashabiki wakisema haya ambayo wameyasema. Kama hivi hapa mwingine anasema, mimi hapa sijaelewa kwa kweli, hivi ndoa ni leo au ya muda mrefu? Hebu mnieleweshe, kwa sababu watu wengi wanaamini hii ndoa ni ya muda mrefu, ndio maana hata picha ukiangalia sio za leo, lakini pia hata ukiangalia hii taarifa ilishavuja muda mrefu, kama jinsi ambavyo Mange Kimambi alishawahi kuzungumza kwamba taarifa hii sio ya leo, ni ya muda mrefu kidogo. Sasa kuna mdau mwingine hapa ambaye amecomment na kusema hakuna kitu kama hicho. Dini ya Kiislamu talaka tatu inahesabika ni moja, au sio? Kwa hiyo talaka tatu inahesabika ni moja. Kwa hivyo kama talaka tatu inahesabika ni moja, basi hawajaachana mazima, au sio? Kwa hivyo bado habari zimekuwa ni nyingi na maoni pia yamekuwa ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Wengi wanasubiria kushuhudia kitu gani ambacho Diamond atakizungumza, kwa sababu alishazungumza na kusema kwamba ataweka wazi kila kitu ili watu wafahamu kile ambacho kilitokea baada ya yeye kuweza kufunga ndoa. Lakini taarifa kubwa ambayo kwa sasa ina trendi ni kwamba watu wana mashaka na kile ambacho kinaendelea, kwamba je, Diamondplatnumz alioa, baada ya kuoa ikawaje, kama jinsi ambavyo amezungumza kwamba atasema nini ambacho kinaendelea baada ya hapo. Lakini kwa upande wa Mange Kimambi anaamini kabisa kwamba Zuchu alipewa talaka tatu baada ya kuolewa. Kwa hiyo bado story zimekuwa ni nyingi zenye mkanganyiko ndani yake kuhusiana na hii ndoa ya Diamondplatnumz pamoja na Zuchu. Cha kufanya tu ni kuweza kujiunga na sisi kama bado hujafanya hivyo, like, share kwa wengine pia, utakuwa umetisha ile kinoma noma.